Kwa jina naitwa Adam Datulu, natokea taasisi ya kilimo AGOT. Kwa mwaka huu Nane Nane mwaka huu sisi kama AGOT tumeona tupanue wigo wetu. Mwaka jana kama mnafahamu tulifanya mafunzo, lakini kulingana na ile demand ya mafunzo tuliyoipata mwaka jana, mwaka huu tukishirikiana na mkoa, tunashukuru sana mkoa wetu Morogoro na Tanga na Pwani, tukishirikiana nao wameweza kuongeza venue ya mafunzo. Zamani tulikuwa mwaka jana 2025 tulikuwa na booth kama mbili tu kwa ajili ya mafunzo, lakini mwaka huu mkoa umeamua kutupa booth kubwa zaidi kulingana na ile demand ya washiriki. Na focus yetu kubwa mwaka huu itakuwa ni kuongelea swala zima la clean energy, kwa sababu tunafahamu dira yetu 2050 imeongelea pia swala zima la environmental sustainability. Kwa hiyo tupo hapa kupromote clean energy, na ndio maana pia kuna wadau wetu hawa mnaoona ambao wapo fully focused na clean energy. Lakini ukiacha hilo, kuna partners wetu ambao tumeshirikiana nao sana miaka mingi. Kuna IUCN, kuna Geta Aroma, kuna Shahidi wa Maji na wengine wengi sana, na wanafanya vitu mbalimbali kama value addition. Tunaona pale kuna mjasiriamali mzuri sana anafahamika kama Geta Aroma ambaye anafanya value addition ya spices, na 2 weeks ago ametoka kulaunch kiwanda pale Tawa ambacho kinakamua mafuta ya spices. Lakini pia tukiangalia tuna wazalishaji wa asali wanafanya value addition, wengine wanafanya value addition ya soya na mengineyo mengi. Na nashukuru pia, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa SUA. SUA amekuwa ni wadau wetu wa karibu sana kwenye kazi zetu za kila siku, kuanzia MOU ambazo tulisaini miaka ya nyuma, wamekuwa wakitupatia vijana ambao ni wazuri, ni mahususi sana, ambao wamekuwa wakifanya field attachment kwenye taasisi yetu, lakini pia wamekuwa wakifanya field attachment kwa partners wetu mbalimbali. Ukiacha tu hilo, SUA pia wamekuwa wakitusaidia sana kwenye kuendesha ajenda ya mazingira. Mawazo yao yamekuwa ni chanya na yamekuwa ni mazuri sana kwenye kutengeneza tool. Kuna mwongozo unaitwa IGG tool, tumeshirikiana nao kwa karibu sana, lakini pia kuna kitu ambacho kinazungumzwa sana duniani sasa hivi, carbon credit. Tunafanya kazi kwa karibu sana na SUA, ile National Carbon Monitoring Center, kuona namna gani tunaweza kueneza elimu ya carbon credit kwa wadau wetu hususan wakulima wa Morogoro na cluster zingine.